Wanadamu wayafanye. Yeye aliishi hakuyafanya. Sasa mimi nikibeba nia ile ya Kristo ikakaa ndani yangu, nafsi yangu inahuishwa. Nafsi yangu ikihuishwa, hakutakuwepo na maswali juu ya kile ambacho sitakiwi kufanya, alafu mimi nikawa na maswali kulazimisha kutaka kufanya. Mimi kama kanisa, shida inakuja mahali ambapo kwenye nafsi kunashindwa kukubaliana na rohoni. Kwa hiyo rohoni kuna baki peke yake, mwendo wake unapotea kwa sababu nafsi ishaenda kombo. Imeenda kombo kwa sababu nafsi yangu ilitakiwa iungamanishwe na nafsi ya Kristo kwa kuibeba nia yake ndani yangu. Kwa hiyo nikibeba nia ya Kristo ndani yangu, nitaishi kama Kristo alivyokuwa anaishi hapa. Hivi vitu vinawezekana. Mimi nawaambia vinawezekana. Tutafika mahali tutaona vinawezekana, lakini lazima ufike mahali fulani ndio iwezekane. Na ukiwa mahali fulani haiwezekani hata ukaomba kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Disemba, ukiomba ombi hilo hilo haitakuwa kwako. Na ndio maana unaona kwamba watu tunahangaika lakini hatufikii mahali. Sasa wacha Bwana atupe neema ya kuweza kutia mioyo yetu fahamu, ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukayaishi maisha haya ambayo ni ya wokovu uliokuwa established kule mbinguni, na mimi nikaishi hapa duniani, kwa sababu kwa kipimo ambacho Mungu aliweza kuestablish wokovu, alipima na sisi wanadamu alivyotuumba, akabalance na akajua inawezekana. Mimi ndio maana nasema sikubaliani na sitakubaliana. Hata nyinyi nyote hapa mkisema kwamba unasema makosa, mseme mnavyotaka kusema. Mkitaka kufanya fanyeni mnavyotaka kufanya. Lakini sitakubaliana mimi na hicho, kwa sababu Mungu sio mwenda wazimu, na Mungu sio kwamba hana akili kiasi hicho, kwamba sisi wanadamu ndio tuna akili kuliko Mungu. Mungu ana akili, ndio maana akachukua sehemu ya akili yake akaweka ndani yetu ili tuwezeshe kuishi katika kupambanua na kujua na kufahamu yale yatupasayo kufanya. Hauwezi kusema kwamba haiwezekani hiki, hakiwezekani hiki. Unajua sisi ni wanadamu. Anayejua sisi ni wanadamu zaidi ni Mungu aliyetuumba, sio sisi wanadamu. Na yeye ambaye anayejua sisi ni wanadamu ndio huyo aliyetengeneza wokovu kwa kiwango hicho. Sasa mwenye wazimu ni nani kati ya hao watu wawili? Mungu na mimi mwanadamu. Sio mimi ambaye sina akili nzuri. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Kutokufahamu kumeleta kanisa kuishi chini ya kiwango, chini ya kiwango cha ule uweza wa kiufalme. Kutokufahamu kumesababisha ama kumeleta kanisa kuishi chini ya kiwango, chini ya kiwango cha ufalme wa Mungu. Kushindwa kuishi kwenye kiwango cha ufalme ni kuzuia uweza wa kifalme usitende kazi ndani yako. Wachana na mambo mengi unasumbukana nayo. Kushindwa kuishi kwenye wokovu kwa kiwango cha ufalme ni kuzuia uweza wa kifalme wa ufalme wa Mungu usitende kazi ndani yako. Na hiyo ndiyo sababu ya kimbia kimbia iliyoko kwa kanisa leo. Kuzurura zurura kwa kanisa leo ni kwa sababu ya kuishi chini ya kiwango na kuzuia kiwango cha uweza wa Mungu kishindwe kutenda kazi. Sio kwamba Mungu ameshindwa, Mungu anaweza, lakini ili aweze kwangu lazima nitambue kiwango cha ufalme, kiwango cha wokovu kwa kiwango cha ufalme wake. Sio kutambua kiwango cha wokovu kwa kiwango cha ufahamu wangu wa akili za kibinadamu. Hiyo hapana. Na kama tunawaza hayo, kwa sababu ndio wengi ama tunavyookoka ama tulivyookoka wengi wanawaza hivyo. Ndio maana napendaga kusema kwamba wokovu wa msaragambo. Mimi siutaki wokovu wa msaragambo. Ndio maana nasema mimi nitabaki peke yangu, nasimama hivi hivi. Peke yangu nitasimama. Nitasimama. Kwa sababu wokovu wa msaragambo unapeleka watu kwenye ile njia pana. Kwa sababu ile njia pana ipo kwa ajili ya kupeleka watu wengi. Na mimi sitaki huo msaragamo. Nataka kupita mahali ambapo nitaiona njia kwa macho yangu mwenyewe. Niione njia ndiyo hii na hii ndiyo njia, na nipite hapo. Sio kutengenezewa njia ambayo sijui inaenda wapi. Na hayo ndio ambayo kanisa leo yanaishi kwa mafundisho ya namna hii. Kutengenezewa mambo ambayo hayakuna mahali yananipeleka. Kila wakati nikikaa mimi kuna vitu huwa natafakari nakumbuka. Nabaki kumwambia, hata jana nilikuwa nimekaa hapa nafanya maombi. Nimekaa hapa nimenyosha mikono yangu. Bwana kanipeleka mbali sana. Nilichosema ni neno moja tu. Na kushukuru kwa sababu umenipa leo kuishi. Kwa sababu ningekufa wakati huo, singeingia mbinguni mimi. Afadhali leo nina matumaini. Wakati huo nilikuwa na matumaini ambayo yalikuwa yamebeba upumbavu na ujinga uliobeba kiwango cha wokovu wa kibinadamu, ambapo leo ndo naona kile kiwango kilivyokuwa. Ndio nikamwambia Mungu nakushukuru kila wakati anaponikumbusha habari za huko, maana leo ataleta hiki kidogo, kesho ataleta hiki kidogo, kesho namwambia ninakushukuru leo umenipa kuishi. Kila nikitafakari hilo namwambia nakushukuru. Na kwa sababu namshukuru nabaki kusimama, nasema siondoki hapo. Nitabaki kusimama hapo kwenye hiyo kweli yako wewe mpaka nione mwisho wake ni nini. Mtu mmoja akasema, hata kama unaambiwa hakuna Mungu, hata kama ndio umeamini hakuna Mungu, lakini ukaambiwa kuna Mungu na wewe ukawa huamini kwamba hakuna Mungu, kwa nini usikubali tu kwamba huyo Mungu yupo alafu ukaenda kwa jinsi yake? Yamkini ukifika ukamkuta ukawa salama, lakini ukimkataa sasa alafu ukafika ukamkuta, utakuwa mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi, nia ya moyo wangu lazima ibebe nia ya Kristo. Hisia zangu, hisia zinakaa kwenye nafsi. Hisia zangu, wachaneni na hizi stori zenu mnasema kwamba sijui nini nini nini. Mwili unatiishwa, nafsi inatiishwa, mwili unasulubiwa. Nafsi inatiishwa. Ndio maana nikasema Yesu aliishi hapa duniani, alikuwa mwanadamu 100%. Wakasema Maria Magdalena ni girlfriend wake, wakasema sio alikuwa na mke na watoto, wakasema kila mmoja alisema ya kwake. Lakini ukweli ni upi? Yesu aliishi hapa duniani akiwa mwanadamu na maumbile ya kibinadamu, akiwa ni mwanamume mwenye uume, lakini hakulala na mwanamke mpaka siku anaondoka zake. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Alafu leo mtu gani anasema yule alikuwa ni Mungu? Alipokuwa hapa alikuwa mwanadamu. Alikuwa mwanadamu. Huwezi kudanganya ukasema ati kwamba sisi ni wanadamu. Ndio maana nikasema kwamba Mungu ana akili nzuri. Alipoweka kipimo chake na tena akaweka sheria hiyo tokea mwanzo, akasema usizini, alifahamu anasema nini na alijua inawezekana, kwa sababu alijua amefanya nini ndani ya mtu. Sasa kwa sababu mimi ninaishi nikiwa nimebebwa na kile kiwango cha mtazamo wa kiutendaji wa kishetani, kwa hiyo kwangu naona haiwezekani, lakini kwa Mungu Biblia inasema nini? Yote yanawezekana. Sasa kama sisi tuliookoka tunasema yale yanayohusu tamaa zetu ndio haiwezekani, lakini mengine tunahubiria watu tunasema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini usiseme na zinaa inawezekana pia? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kwa nini vingine ndio mtu anasimama anasema kwamba hii unajua sisi ni wanadamu sisi why? Kwa nini kwa mengine mtu hana chakula unasema hii inawezekana kwa Mungu akakupa chakula? Kwa nini hiyo isiwezekane? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Usitegemee akili zako, zitakupa kuishi mahali pagumu. Utaishi kwenye wokovu wa kidunia na matokeo yake utapotea kama walivyopotea waliotangulia. Kuna watu wanatamani warudi duniani waje wakaishi wokovu vizuri, lakini haiwezekani. Tunaingia kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza cha akili tulimalizana nacho, sasa tumemaliza.
Tutakuwa tunaitaja, lakini tunaingia kwenye kipengele cha pili. Tuna vipengele vitatu. Kipengele cha pili, matumizi mazuri ya akili hujenga ufahamu wa mtu. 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 Namba 1. Amen. Ufahamu hauji bila kwanza akili ya mtu kufunguliwa. Ufahamu, yani mtu hawezi kuwa na ufahamu ila kwanza akili yake iwe imefunguliwa. Ufahamu hauji bila kwanza akili ya mtu kufunguliwa. Akili ya mtu ikifunguliwa, ndiyo mtu anapokea ufahamu, anaingia kwenye hatua ya kufahamu kitu. Kwa sababu lazima kitu kiingizwe kwenye akili ya mtu. Kikiingizwa kwenye akili ya mtu kinaondoa ujinga. Anasema kwenye Mithali sura ile ya 9 mstari wa 6, enyi wajinga, acheni ujinga kapate kuishi, muiendee njia ya ufahamu. Mtu mjinga hana ufahamu, kuna kitu hajafahamu. Kwa hiyo ufahamu unakuja kwa sababu akili imefunguliwa. Na tumeona kabisa ya kwamba Mungu ametupatia akili akiwa na makusudi, kwamba akili ina kazi ya kufanya ndani yetu, na ili akili hiyo iweze kufanya kazi lazima ifunguliwe. Tukasema, unakumbuka wiki iliyopita nikasema kitu cha ajabu ni kwamba tumeokoka, yani akili yetu kufunguliwa, tunafunguliwa akili tunapoingia kwenye wokovu, maana ndipo tunaanza kufahamu sasa. Tunamfahamu Mungu, tunafahamu njia za Mungu, tunafahamu jinsi ya kuishi, tunafahamu ustaarabu wa maisha. Mtu alikuwa analala mtaroni, analewa, anarudi nyumbani anapiga mke wake, lakini anapokuwa ameokoka sasa, amemjua, yani amempokea Yesu, akili ndio inatengenezwa sasa, inafunguliwa. Anatambua kupiga mke ni vibaya, anatambua kulewa ni vibaya, anajua hasira ni mbaya. Kwa hiyo sasa vitu hivyo vinapokuwa amevitambua, ndio ufahamu umeingia ndani yake sasa wa namna ya kuishi. Kwa hiyo familia hiyo ama ndoa hiyo ama nyumba hiyo, watu hao wataishi na kicheko, wataishi na furaha. Kwa hiyo ile huzuni, kile kilio kilichokuwa kikionekana mara na kwa mara, amani ambayo ilikuwa imetoweka itarudi ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu akili imefunguliwa. Kwa hiyo sasa nina ufahamu wa jinsi ya kuishi. Tukasema wiki iliyopita kwamba ni kitu cha ajabu kwamba kanisa badala ya akili kufunguliwa, akili imekuwa mbovu zaidi hata ya akili ile ya maisha ya kawaida. Yaani sasa hivi tunakuwa na tabia mbaya, mambo mabaya, yaani kama vile hata hatuelewi. Hivi nyinyi mnajua kwamba watu tuliokoka tuna tabia mbaya sana? Tunafanya vitu vibaya sana. Vitu vinafanyika ndani ya makanisa hata ya watu waliookoka. Huwezi kuvikuta hata kule kwenye kanisa la Roman Catholic. Huwezi kuvikuta huko. Huwezi kuvikuta. Jamii ya watu, society, watu tuliookoka, namna gani tunabebana? Hata wapagani hawabebani tunavyobebana sisi. Wale wanapendana, wakisikia shida ya mwenzao wanajumuika pamoja, wanafanya wanachoweza kufanya. Wewe ushaona watu wanachangia harusi? Wanachangiana watu wanaojuana kwa kaliba yao, kwa sababu hiyo ambayo wanachangiana. Lakini wanachangiana, watu wanachanga hela mpaka zinafika milioni 20, milioni 50. Wanamchangia mtu mmoja, waende wakale siku hii moja. Wakampe mtu wa kupamba milioni 15, awaletee maua wapambie, achukue pesa yake aende zake. Wakampe mtu wa pombe na soda milioni 20, akachukue pesa aende nazo. Wao wabaki na maji wakakojoe biashara nchi.
Wakampe mtu wa chakula milioni 30, awaletee chakula, wakitoka hapo waende chooni wakamaliza. Lakini hawaangalii hivyo, wanabebana. Sisi ambao tunatakiwa tuwe na ufahamu wa kujua kwamba katika kumbeba mtu na panda mbegu, sisi hatujui hiyo. Sio kwamba tuna akili mbovu zaidi ya zile za kuishi, kwamba zile akili za kuishi zilikuwa nzuri zaidi kuliko hata hizi tulizonazo sasa hivi. Sasa tuna maana tuna makosa mahali Mungu amefanya? Hapana. Shida iko kwetu kuishi chini ya kiwango. Ufahamu hauji mpaka akili imefunguliwa. Na kanisa tunaishi kama tunavyoishi kwa sababu akili zetu hazijafunguliwa. Watu wamekaa ndani ya nyumba ya Mungu, ni kanisa la Kristo, watu wanaanza kusengenyana. Ni akili nzuri hiyo? Mimi nimeabudu Roman Catholic, sikuona hayo mambo. Sijui labda saizi wanafanya, sijui sababu siko. Tena tulikuwa kama vile familia moja na kanisa lilikuwa ni kubwa. Lakini leo tuna kanisa lenyewe dogo, watu wenyewe wachache, wenyewe mmegawanyika. Hivi mna tatizo ya kwa akili, hatuna ufahamu. Ufahamu tu wa kutuwezesha, yani ufahamu wa kuniwezesha mimi kuishi na mtu mwingine sina. Sasa ni nini hiyo sasa? Wakati tukiokoka, baada ya kumpokea Kristo, tunapokea ufahamu wa kuishi na mwenye dhambi. Tunatakiwa tupokee ufahamu wa kuishi na mwenye dhambi ili uweze kumleta kwa Kristo. Sasa unawezaje kumleta mtu kwa Kristo kama yule mwenzako tu, ndugu yako mwenyewe, mmeokoka nyote wawili, hamwezi kukaa pamoja? Huyo mwenye dhambi unaenda kumtoa wapi? Maana mwenye dhambi anaweza akakutukana, mwenye dhambi anaweza akakupiga, mwenye dhambi anaweza akakufanya kitu chochote. Utatoa wapi akili ya kuishi naye? Utakuwa na ufahamu vipi wa kuweza kumgeuza huyu mtu ambaye amekutoa mkuki na panga, ili bado uendelee kumrejeza tu mpaka aje akamjue huyo Mungu unayesema habari zake kwamba ni Mungu wa kweli? Akili lazima ifunguliwe. Na kama kuna kazi ambayo kanisa inatakiwa kushughulika nayo, wachaneni na hivyo vitu mnaomba havina PO box. Omba Mungu afungue akili yako upate ufahamu namna ya kuishi. Hata kichaa utaishi naye. Mmoja akaniambia, ninamsihi Mungu anipe neema ya kuishi kama wewe. Ueleweki ukiwa umekasirika, ueleweki ukiwa umechukia, ila nitauona utiisho wa Mungu ndani yako. Kwa nini? Huyo mtu aliyekuwa hivyo hayuko tena. Akili yangu ilifunguliwa, nikapewa ufahamu wa namna ya kuishi na kila mtu. Hata kama wewe ni mwenye dhambi wa kutupa, sikushindi wewe. Nikikushindwa sijui Yesu akupeleke kwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikushindwi. Sikushindwi. Okay, Naomi yuko hapo anaweza kusema. Naomi, Mungu akubariki sana. Amin. Tena azidi kukuinua na anakupeleka mbali. Sasa kanisa ndio tunatakiwa tuwe hivyo. Kuna watu hawawafai, tena hawafai kabisa. Tutawaletaje kwenye ufalme kama akili zetu hatutaruhusu zikafunguliwa? Hata tupokee ufahamu. Maana kupokea ufahamu, Mungu anawekeza ufahamu wa kiungu ndani yako. Anakupa namna ya kuishi na mtu huyu kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo akikupindisha hivi na wewe unaenda hivi kwa ufahamu wake. Akikupindisha hivi na wewe unaenda hivi kwa ufahamu wake. Mpaka unafika mahali anazingirwa, anakuwa hawezi kimbia tena, ila asarende kwake Yesu. Sasa sisi ni pere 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 pere. Hapana. Ufahamu, tunatakiwa tupate ufahamu. Kwa hiyo akili inatakiwa ifunguliwe ili ufahamu uweze kufunguliwa. Lakini akili hii inafunguliwa kwa kitu gani? Zaburi 119 mstari wa 104. Zaburi 119 mstari wa 104 anasema, Kwa mausia yako najipatia ufahamu. Mausia yake Mungu ni nini? Ni neno lake. Neno lake linatuhusia sisi namna gani ya kuishi. Mimi unajua mimi kuna vitu huwa sivielewagi. Ndio maana huwa wanasemaga wakati mwingine tumwacheni shetani na yeye. Sisi tumeokolewa, anasema Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Nilikuwa hapa, Yesu akanikuta kwenye matope, akanipa neema, akaniokoa, akanibeba shwa na greda yake, akanihamisha, akanitoa pale, akaja akanisimamisha hapa. Yale ya kule, hilo ni swali nauliza kila siku, yanawezekanaje yakawepo tena ndani yangu? Ninapopokea mausia, kwa manake ninapolisikiliza neno la Kristo. Neno la Kristo ni mausia. Mimi hapa ni mausia yanatolewa. Lakini kwa sababu hatuna akili ndio tunaona kwamba alikuwa anasema Helena pale, ukiondoka unaondoka wewe, unayaacha mausia. Ukienda huko kuishi, unaanza kuishi unavyofikiri wewe. Akitokea shetani akakujia, huna kitu cha kuweza kukusaidia kuweza kuepukana na yeye. Unaingia mkenge, unapigwa, unaangushwa. Hivyo anasema kwenye mstari 104, mausia yako, sorry, namba 103 ndo anasema mausia yako ni matamu sana kwangu. Mausia yako ni matamu sana kwangu. Alafu watu tuliookoka tunachoka kusikiliza neno la Mungu, ila hatuchoki kupiga story mtaani. Nasemaga sana, mkikaa mnaongea huko, mmekaa mnaongea mambo ya upuuzi. Hata kama unasikia mikojo kwenda kujisaidia, utavumilia, alafu utasahau kama unasikia haja, kwa sababu story zimenoga. Lakini kwenye ibada huwezi kukaa lisali moja ukasikiliza mafundisho. Huna uwezo wa kuzuia haja ndogo, huna huo uwezo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Wachana na haja ndogo. Ukikaa lisali moja tu, unafikiri mimba inadunga dunga watu ama sindano zinadunga watu kwenye viti? Mwingine ajinyooshe, mwingine sio afanye nini. Mkute anapiga story, huwezi kumkuta anajinyoosha. Huwezi kumkuta anajinyoosha ama anapiga mia. Story zinakuwa zimenoga. Kwa nini? Mausia ya Mungu hayana ladha kwake. Kwa hiyo hapo anaona kama na waste time yake. Ni kama vile anakusindikiza wewe uende. Sikilizeni niwaambie. Na siku zote huwa anasema hakuna mtu anakwenda kanisani kwa ajili, labda kama watu wana makanisa yao wenyewe. Hakuna mtu anakuja hapa, nisemee hapa. Hakuna mtu anakuja hapa anakuja kwangu. Kama ulikuwa unakuja hapa unakuja kwangu, umepotea njia. Umepotea. Mimi natoka nyumbani kwangu nakuja hapa namfuata Bwana. Nafuata mausia yake. Nafuata mausia yake. Kila neno ni msaada kwangu. Na kila neno liwe msaada kwako. Usisikilize mahubiri kama vile unasikiliza stories. Hapana, ni mausia. Sasa lazima yabebe ladha kwako kama jinsi unabeba mazungumzo ya huko mitaani yanabeba ladha kwako. Mnaweza mkakaa mkaongea mpaka mkasahau, mkapitiliza na chakula kikaungua. Ukasahau sengine kama ulikuwa unapika. Ukasahau kama ulikuwa ukachukua mtoto shule. Ukasahau kama ulikuwa ufanye kitu fulani. Ndio unakuja kushtuka fulani, yeye huyu nimesahau. Nimechelewa. Lakini ni nini ambacho kilimfanya mtu huyu mpaka akakaa hivyo? Aliyokuwa anayasikiliza yalikuwa na ladha kwake. Lakini kanisani mahubiri, mafundisho hayana ladha. Hebu leo Bwana Yesu atusaidie. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Ndio huo mstari wa 104 anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu. Sasa kama mimi siwezi kupokea ufahamu kupitia neno la Mungu, Ina maana neno la Mungu halina ladha katika maisha yangu. Kama mimi nikitoka kusikia mafundisho naenda kufanya tofauti, ina maana neno la Kristo halina ladha kwangu mimi, na hapo pana shida ndani yangu mimi. Hata kama nasema nimeokoka, kuna shida ndani yangu mimi. Mimi jamani, huwa natamani, mimi kila ninapokaga huwa natamani siku ya ibada ifike niende kanisani. Matamanio, yaani nasikia tu nataka, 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 nataka. Lakini kuna mtu mwingine mpaka akurupushwe, akumbushwe. Ndio ile wengine wanachukua mabasi wanapelekea watu nafanya nini? Mimi nimesema hatukumbushi mtu, hatumfuati mtu. Maana yake hujamuokokea mtu. Uliokoka kwa nafsi yako. Na kama nafsi yako haitaki, sana sana nitakuombea pembeni, lakini sikufuati. Sikufuati. Kwa sababu kama kwenda kwa yule jirani yako, rafiki yako unayekwenda kuongea umbea kwake, hakufati, hakuiti, unaondoka mwenyewe. Nimekumisi, yani nimekumisi, nikasema lazima nikitoka sokoni nikupitie kwako. Mbona humisi Yesu? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Yaani tokea juzi sijakuona mpaka nikasema siwezi kupita hapa, lazima nije nikakuona. Lakini kuna mtu anaweza akapita kwenye barabara ya kanisa na akaenda zake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Neema ya Mungu itoshe. Neno la Mungu ndio linalojenga, linafungua akili na kujenga ufahamu. Kwa maana yake ni kwamba neno la Kristo linapofungua akili, linapofungua akili ni kwamba linaondoa ujinga ulioko ndani yangu unaonifanya niishi kama mnyama. Mungu alifika mahali akasema najuta kwa nini nimemfanya mwanadamu mtu, kwa sababu kila mtu ni nyama. Sasa mtu yoyote asiyeishi na mausia ya Mungu, asiyependa mausia ya Mungu, asiyejua mausia ya Mungu, asiyetaka mausia ya Mungu, asiyelipenda neno la Mungu, asiyelijali neno la Mungu, ambalo neno la Mungu halina ladha kwake, basi ni mnyama huyo. Sasa si mimi nimeanza kusema, ni Mungu ameanza kusema tokea Mwanzo sura ile ya 6. Alisema hawa watu wamekuwa ni nini? Ni nyama. Nyama manake nyama. Wamefananishwa na mbwa, punda na kila kitu, wasiokuwa na ufahamu wa kujua wanataka nini, wao ni wakina nani. Kwa hiyo Mungu alisema vile kwa sababu aliangalia gharama aliyoitumia na kiwekezo alichoweka ndani ya mtu. Mtu huyu anasahauje kwamba kuna Mungu? Akasema mtu ni nyama kabisa. So wamekuwa sawasawa na mbwa, wamekuwa sawasawa na mnyama asiyekuwa na akili anayeweza kufanya kitu chochote. Mbwa anaweza akaenda akafika mahali kwa mwana anafanya hivi, anakojoa. Hata kama mmekaa hapo yeye hajui kama kuna watu. Shida yake amalize shida yake aondoke aende zake. Na mwanadamu amekuwa hivyo. Huyo huyo anakuja kanisani, anakuja ana kitu chake, ana haja yake anataka. Akimaliza huyo aondoke aende zake. Hatuje kanisani kutafuta magari, na hatuje kanisani kutafuta wachumba. Hatuje kanisani kutafuta pesa. Kwanza kanisani pesa zinatakiwa ziletwe zifanye kazi ya Mungu. Hatuje kanisani kutafuta nyumba. Hatuje kanisani kutafuta kitu chochote. Tunakuja kumtafuta Bwana. Tunakuja kwa ajili ya Bwana. Unataka nyumba, kafanye kazi. Unataka gari, kafanye kazi. Unataka mume, mwambie Bwana atakupa mume mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usije kanisani na kukodoa kodoa na kukaa na kuvaa vibaya kusema kwamba nitapata mtu pale. Kanisani tunakuja kwa ajili ya Bwana. Sasa Mungu mwenyewe anajua kona yake na namna gani atakazoweza kukupa kile ambacho unachohitaji. Lakini unataka haya ya dunia, nenda kafanye kazi. Tengeneza mazingira yako ya jinsi ya kupata vya dunia. Hivi vipo kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, na tuvitengenezee mazingira haya ili basi mausia, kwa sababu haya nasema kwa sababu ndiyo yaliyosababisha neno la Kristo likapoteza thamani kwa watu. Watu hawataki wakija kanisani.